Ni miaka 10 sasa tangu kufanyika kwa sensa ya mwisho ya watu na makazi nchini Tanzania. Ilikuwa ni mwaka 2012. Kama ilivyo sheria na taratibu za sensa, zoezi hili linahusisha juu ya ukusanyaji, kuchambua, kutathmini na kuchapisha taarifa za idadi ya watu wote nchini. Uchambuzi na tathmini hizi ndio misingi ya maendeleo katika nchi kwa sharti la ukusanyaji wa taarifa sahihi. Wahenga wanasema ajidhaniaye amesimama angalia asianguke. Mwanakaya, kuepuka kuhesabiwa na kutotoa takwimu sahihi kwa karani wa sensa ni kujinyima haki yako ya msingi. Ili usijinyime haki yako, fuatana nami katika kuelewa haya kabla ya hesabu. Agosti 23 mwaka 2022, serikali ya Tanzania inatarajia kufanya zoezi la sensa ya watu na makazi. Hii itakuwa ni sensa ya sita kufanyika nchini tangu uhuru na itamhusu kila mwanakaya. Kaya ni nini? Kumbuka kuwa familia siyo kaya. Kwa madhumuni ya sensa, kaya ni jumla ya watu ambao kwa kawaida huishi na kula pamoja, yaani hushirikiana katika kupata mahitaji yao ya kila siku. Inawezekana kuwa kaya ni mume, mke na mtoto, lakini ndugu wengine, wageni na watumishi katika kaya nao wanahesabika kama ni watu wa kaya hiyo iwapo walilala kwenye kaya husika usiku wa kuamkia siku ya sensa. Hata kama mtu anaishi na kula peke yake, atahesabiwa kama kaya ya mtu mmoja. Ushirikiano wetu wananchi ni muhimu sana kwa makarani. Nani anayepaswa kuhesabiwa? Imethibitika kwa upande wa wanaopaswa kuhesabiwa ni wale watu wote waliolala ndani ya taifa la Tanzania ambao walilala katika kaya husika usiku wa kuamkia siku ya sensa, yaani usiku wa Jumatatu ya tarehe 22 Agosti kuamkia Jumanne ya tarehe 23 Agosti mwaka 2022. Hii ina maana kwamba wale wote waliolala katika kaya hiyo watahesabiwa kwenye kaya hiyo. Nani atajibu maswali kutoka kwenye dodoso litakalodadisiwa na karani? Wa kujibu maswali ni mkuu wa kaya. Mkuu wa kaya ni mtu yoyote katika kaya ambaye anaaminiwa na wanakaya kama ni mkuu wa kaya. Mkuu wa kaya anaweza kuwa baba au mtu mwingine yoyote ikiwa ni mwenye taarifa za wanakaya husika. Usisahau kuwa kama atakosekana mkuu wa kaya, basi mwenye taarifa za wanakaya anaweza kukaimu nafasi ya mkuu wa kaya na kuulizwa maswali kutoka kwenye dodoso. Je, taarifa zangu zitakuwa ni siri? Zoezi la sensa lipo kisheria. Karani atawasili katika kaya yako kwa ajili ya kudadisi taarifa na taarifa zako mwanakaya zitakuwa siri. Sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 itafanyika chini ya sheria ya takwimu sura namba 351. Kutokana na sheria hii, taarifa zote binafsi za watu zinazokusanywa wakati wa sensa ni siri na zitatumika kwa madhumuni ya kitakwimu, na kwa maana hiyo watu wote wanaohusika na zoezi la kuhesabu watu lazima watunze siri ya taarifa binafsi za watu watakaowahesabu na watakula kiapo cha kutunza siri kabla ya kuanza kazi. Endapo karani au msimamizi wa sensa ataenda kinyume na taratibu zilizowekwa, hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Kwa njia gani zoezi hili linaweza kuwa rahisi? Mwanakaya, ni muhimu kutoa taarifa kamili na sahihi kwa maswali yote yanayoulizwa kwenye sensa. Kama utakuwa na tatizo lolote juu ya upatikanaji wa taarifa, kumbuka kuweka karibu vitambulisho vya aina zote kabla ya usiku wa kuamkia siku ya sensa, yaani Agosti 23. Hii itarahisisha zoezi la hesabu kwenye kaya yako. Siku ya zoezi, karani atakuja kwenye kaya yako akiwa amebeba kishkwambi mkononi, yaani tablet. Ukiiona ni kama kitabu. Wakati kishkwambi hicho ni maalum kwa ajili ya kuhifadhia taarifa zako mwanakaya. Mwanakaya, iwapo haukulifahamu swali kutoka kwa karani, usisite kumwambia kuwa hukulifahamu swali lake, naye bila ajizi arudie tena. Kwa vile ni mzalendo na nahitaji maendeleo kwa taifa langu na watu wake kwa ujumla, nipo tayari kuhesabiwa. Wewe je? Sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa.